Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka taarifa zetu kwenye chaneli yako pendwa ya Winner Media. Basi bila shaka ya kwamba pindi ambapo tukiweka taarifa zetu kwenye chaneli yako pendwa ya Winner Media, basi unakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu. Sababu kubwa ya kukufanya wewe upate taarifa zetu kuwa wa kwanza kabisa ni pindi ambapo utakapoamua kuweza kubonyeza neno jekundu liloandikwa hapo, neno jekundu, neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele. Unapokuwa umeweza kufanya hivyo, basi bila shaka utakuwa na uwezo wa kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, iwe Tanzania ama nje ya Tanzania, basi unakuwa na uwezo wa kupata taarifa zetu pindi ambapo zinapokuwa zinajiri. Cha kufanya ni kitu rahisi kama hivyo, subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Basi kuanzia hapo utakuwa na uhakika wa kuweza kupata taarifa zetu popote pale ambapo zinapokuwa zikiweza kujiri. Wengi wamefanya hivyo na wewe kuwa ni miongoni mwa wajanja ambao tayari wanapata taarifa zetu wakati husika. Bana, pia maoni yako ni muhimu kabisa, niachie hapo katika upande wa comment. Tunasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu, pindi ambapo tukiweza kujuzana yale makubwa yote ambayo yanajiri kwa sasa. Bana, unafahamu ya kwamba leo tumeamka na story nyingine kubwa kabisa kuhusiana na klabu ya Yanga juu ya kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi hicho. Hii inazungumzia kuhusiana na taarifa ya usajili na jinsi ambavyo kila kitu kinakwenda sawa zaidi. Unajua kwamba klabu ya Yanga sasa hivi wapo katika mazoezi ya kuweza kujiandaa na ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Yanga walikuwa wamealikwa kule Afrika Kusini kwenda kucheza mashindano mawili ambapo ilikuwa ni Mpumalanga, hapo waliandaa ambapo walikuwepo timu ya Augsburg kutoka kule Ujerumani, lakini Yanga wameondoa yale mashindano, wameyakataa na kusema ya kwamba muda hautoshi, kwa hiyo watacheza mashindano ya Toyota Cup peke yake, lakini yale mengine wameweza kuyaweka pembeni kwa sababu wanasema kwamba muda hautoshi juu ya kile kinachoendelea kwa sasa. Lakini mashabiki mmoja amekuja kuandika na kusema ya kwamba maisha yanaenda kasi sana. Leo hii Yusuf Kagoma anafanya mazoezi Egypt, yani Misri, alafu Chama anafanya mazoezi Coco Beach. Yani anazungumzia walipokuwa juzi kati hapo walipokuwa katika Chama walikuwa wanaonekana wapo bichi. Kwa hiyo anasema kwamba maisha yanabadilika kwa kasi, lakini ni kutokana na uamuzi. Unaweza kwenda Ulaya ukaweka pre-season ukaja huku Tanzania na ukapoteza vile vile. Lakini watu walikuwa wanauliza kwa nini Khalid Aucho pamoja na hapa anazungumzia Djigui Diarra hawaonekani mazoezini licha ya kwamba bado ni wachezaji wa klabu ya Yanga na wamekuwepo wakiendelea kuhesabika na wachezaji wa Yanga, na kama Diarra ameweza kuongeza mkataba na Yanga. Inaelezwa kiungo mkabaji wa Young Africans Khalid Aucho mwenye umri wa miaka 30 tayari amerejea Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Leo Jumapili ilikuwa ni siku ya mapumziko kwa wachezaji wote wa klabu, na kesho Jumatatu ambao ni leo wanarejea mazoezini. Khalid Aucho na Djigui Diarra ndio wachezaji ambao hawajaonekana mazoezini, ambao 100% wanabaki Yanga. Djigui Diarra kuanzia kesho anaweza kuonekana katika picha za mazoezini za Yanga. Diarra alikuwa anaweka mambo sawa ya uwekezaji nyumbani kwao huko nchini Mali, ambako unadaiwa kwamba kuna baadhi ya vitu anaviweka sawa ili kuweza kuendeleza. Unajua kuna mpira afu kuna maisha baada ya mpira. Kwa hiyo Yanga wakawa wamemruhusu aweze kuwa nje kidogo. Wakamuongezea siku kwa sababu ya zile siku ambazo zilikuwa zimepangwa kwamba wapumzike, wenyewe wakaweza kuomba kuweza kuongezewa siku kidogo ili mambo wayaweke sawa ndani ya kikosi ya familia yake, afu mwisho wa siku ataweza kurejea kwa mara nyingine. Ukimtizama hapo yule pale Djigui Diarra akiwa na Klamo pamoja na Pacome Zouzoua ndani ya Tanzania. Klamo huyu ni mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye hajacheza mechi hata moja, lakini ameweza kuwa hapa Tanzania kwa mara nyingine tena. Lakini taarifa nyingine kubwa zaidi katika anga za kimichezo, ukipita sana ni story kuhusiana na fainali za Euro 2024 ambapo unafahamu kwamba England alipigwa, lakini kwa usiku huo wa jana kulikuwepo na mechi nyingine ya Copa America fainali ambapo ilikuwa ni Argentina ya Messi dhidi ya Colombia, ambapo Argentina wameweza kufanikiwa kuwa wababe kwa mara nyingine tena, Messi akiweza kuchukua moja kati ya kiatu. Lakini tuachane na huko, turudi sasa hapa nyumbani Tanzania, juu ya taarifa ambazo nimekupanga kusogezea kuhusiana na kile ambacho kinaonekana kwa sasa. Pengine Yanga wanataka kufanya jambo ambalo litakwenda kuwashangaza watu kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi kabla ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kuweza kuanza. Yanga unaambiwa wana jambo lao kubwa kabisa ambalo wamepanga kuweza kulifanya juu ya kuweza kuongeza hapa nazungumzia mtu mwingine katika familia ya klabu ya Yanga, kwa sababu wanakuambia wanakwenda kuongeza chuma kingine. Ifahamike ya kwamba watu wanataka kujua kwamba Baleke ni mwananchi ama iko vipi, kwa sababu mpaka sasa tunavyozungumza Baleke haijaeleweka ni kwamba bado yupo katika hapa nazungumzia usajili wa Yanga ama ndio iko hivyo tu. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi anaendelea kukisua kikosi chake, ambapo jana jioni program za mazoezi ziliendelea Avic Town. Maandalizi yamepamba moto Avic Town. Yanga wamesema kwamba haweki kambi sehemu nyingine zaidi ya Avic Town, kwani kwa kulingana na ratiba ya pre-season hakuna muda wa kupoteza kwa Gamondi na vijana wake. Wakati wowote kuanzia kesho Jumatatu, huenda Yanga ikaandaa safari yake ya kuelekea Afrika Kusini kwenda kucheza ama kushiriki hapa nazungumzia mashindano ya Toyota Cup, na pia wamepanga kuweza kuachana mashindano ya Mpumalanga Premier International Cup. Baada ya michezo huo, Yanga itaendelea kusalia Afrika Kusini ikiendelea na pre-season hadi Julai 28 watakapochuana na Kaizer Chiefs katika mashindano ya Toyota Cup. Tukio la wiki la mwananchi litafanyika ambapo shamla shamla kuelekea wiki hiyo itakayohitimishwa uwanja wa Benjamin Mkapa Agosti 8 zitaanza mapema Julai 28. Msimu mpya wa ligi kuu 2024-2025 utazinduliwa Agosti 8 kwa mechi za nusu fainali ya Ngao Jamii, Yanga ikitarajiwa kuumana na watani zao ambao ni Simba. Naye mshambuliaji Jean Baleke ameendelea kujifua na Yanga Avic Town akisubiri utambulisho wake uweze kutimia rasmi kabisa. Baleke kama nilivyokuambia, huyu hapo akiwa amepewa jezi namba 11 mgongoni, akiwa ameweza kuivalia, utakwenda kumshuhudia Baleke ndani ya kikosi cha Yanga. Je, ataweza kufanya makubwa kama ambavyo wananchi wana tegemea kuweza kumuona akiwa na kikosi cha klabu ya Yanga? Tusubiri kuweza kuona ni nini ambacho kitakachokwenda kutokea juu ya taarifa ya Baleke ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kuhusiana na usajili wake. Wengi wanatamani kuweza kumuona Baleke akiwa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, atakuwaje? Unaona bana, klabu ya Yanga itafanya pre-season yake Tanzania, Avic Town kama kawaida. Klabu hiyo itaenda South Africa kwa ajili ya kucheza mechi walioalikwa na klabu ya Kaizer Chiefs pekee. Pre-season title kulingana na timu za Tanzania. Hapa nazungumzia Simba saizi wako Misri, Azam wameondoka kwa siku ya jana wakielekea kule nchini Morocco, lakini klabu ya Yanga wenyewe wameendelea kukumbatia ardhi pekee ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan, wakisema kwamba wenyewe hawatoki, hawang'oki, hawaendi kokote. Yanga inachakata majina mawili ya mabeki wa kati ambao yatachukua nafasi ya Gift Fred, Laurent Makame maarufu kama Cannavaro, kwenye aina ya uchezaji kama Ibrahim Bacca anaongoza katika mbio hizo. Laurent Makame ana asilimia 60 huku Abdul Majid Mangalo ana asilimia 40. Gamondi amevutiwa zaidi na uchezaji wa bwana mdogo huyu kutoka klabu ya Singida Fountain Gate kutokana na umahiri wake kucheza mpira ya juu chini, tackles na accuracy nzuri ya kupiga pasi. Pia kuhusu umri wake mdogo, ni Mzanzibari ambaye anapatikana ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona itakuwa ni Laurent Makame ama Abdul Majidi Mangalo atakayeweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Wewe ungependa ni nani? Weka maoni yako hapo chini, nani wa kuziba pengo la Gift Fred pale katika kikosi.